Kijijini Madeke, nyumbani kwa Boniface Manga, familia yenye watoto sita ikiwemo Hosea Manga aliyepata changamoto ya kiafya na sasa ni mlemavu. Wazazi wamesema lengo halikuwa kumshtaki mwalimu ili afungwe, ila ni kupigania haki ya mtoto wao kuwa na afya pamoja na kupata elimu.
Lengo kumshtaki mwalimu ni kwa ajili kutaka mtoto apate haki yake, si kumweka ndani. Lakini kutokana na hasa yeye mwenyewe kutokuwa na utii wa kuweza kukubaliana kutunza mtoto mpaka ikafika hatua ya kufuatilia kufikia mahakamani, ndivyo.
Licha ya kupata ulemavu, Hosea bado anakabiliwa na changamoto ya kiafya. Kwa sasa anaendelea kutumia mipira kutoa haja ndogo kutokana na kukosa hisia kutoka sehemu yake ya chini ya kiuno.
Anatumia mpira alafu na kwenye mpande wa nani wa choo kubwa anatumia kwa kutumia kuvaa pambasi. Hizo pambasi zote ni gharama ya kwetu, na hiyo mpira ya kibofu cha mkojo, hiyo gharama zote ni za kwetu.
Hosea amesema yuko tayari kuendelea na shule ikipatikana nafasi ili awe na maarifa na kurudi kusaidia jamii yake. Changamoto ilikupata ukiwa darasa la tatu, si ndio? Wewe unataka usome uje kuwa nani?
Nitaka nisome mpaka darasa la saba la sekondari, chuo, ndipo nije nisome mambo ya udaktari
Kwa nini unapenda daktari?
ili kuja kuwatibu wenzangu huku vijijini.
Huko vijijini kukoje kwani?
Madaktari wapo, ila na mimi napenda kuwa daktari.
Pamoja na changamoto zilizomtokea Hosea Manga, lakini bado familia ina matumaini kwa mtoto wao.
Tunatamani aendelee kusoma shule na kwa sababu ana uwezo wa kuwa na akili timamu na kuandika vizuri, na hata sasa tunategemea kwamba matumaini hayo yapo.
Ninachokitamani mimi huyu mtoto aweze kusaidiwa, aweze kupelekwa shuleni akasome.
Kwa sasa Hosea bado yuko nyumbani huku akiwa na ratiba ya kwenda kufanyiwa mazoezi ya viungo kila baada ya miezi miwili katika kituo cha mazoezi ya viungo cha Inuka kilichopo wilayani Wanging'ombe. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.